Viongozi wa serikali ya awamu ya sita, mimi nachojua mna roho ya nyama, hamna roho ya jiwe, wala sio wanyama, ni wanadamu. Manung'uniko, malalamiko, maumivu wanayojaribu kuonyesha wananchi kwa namna zote wawezazo, mimi nawashauri yafanyieni kazi. Fike mahala jitambueni, ninyi sio wanyama, ninyi ni wanadamu. Manung'uniko na malalamiko haya, nafsi zenu zinawasuta, zinasema kwa kweli watu hawa tutawaua, watu hawa tunawaangamiza, watu hawa tunawatesa, watu hawa wanaumia, watu hawa wana kidonda. Viongozi, jaribuni kupoza kidonda cha watu, jaribuni kupoza kidonda cha watu, na wala sio kuendelea kutia pilipili, sio kuendelea kutia chumvi, sio kuendelea kuwasha moto juu ya vidonda ambavyo watu wanavyo. Kisoma komenti juu ya lolote mnalotenda, watu hawa hawana chuki kwa sababu za dini, hawana chuki kwa sababu ya chama. Chama ni cha Mapinduzi, kinachoongoza ni kile kile. Wakati fulani uliopita hapa nyuma palikuwa na maneno ya ambayo unaona watu wana comment, wanaona matumaini. Hawana chuki ya kidini. Hapa shida iliyopo ni kwamba viongozi ni mnajaribu kujionyesha ninyi hamna roho ya nyama, ninyi sio wanadamu. Najaribu kujionyesha ninyi hamwezi mukajali maumivu ya watu. Nyie sasa mnachoangalia ni ninyi wenyewe, cheo chenu kitakuwaje salama. Tunapita kipindi cha mpito, tunapita kipindi kibaya kuwahi tokea, sababu ni kipindi ambacho sasa hakuna anayeweza kukata kauli, kukata maneno, kuamua kwa faida na maslahi ya watu. Kila jambo linalogusa maslahi ya watu, kila kiongozi analuka, anasema ni agizo kutoka juu, pengine watajibu walio juu. Nenda kwa walio juu. Unavyokwenda kwa aliye juu, kama ni waziri anakuambia pengine kwa waziri mkuu. Unavyokwenda kwa waziri mkuu anakuambia pengine kwa rais. Anaweza sijibu moja kwa moja, lakini Kassim Majaliwa tunayemjua, Kassim Majaliwa tunayemjua, narudia tena kwa mara ya tatu, Kassim Majaliwa tunayemjua sio Kassim Majaliwa huyu tuliye naye. Kassim Majaliwa tunayemjua, achilia mengine hawa waliokuja wageni kwenye wizara mbalimbali, lakini Kassim Majaliwa yuko kwenye wizara ile ile. Kassim Majaliwa alikuwa ni mtu wa kumsikia akifanya maamuzi ya hili liwe hivi. Nawezekana nafanya, lakini kwa sasa sio Kassim Majaliwa yule tuliyekuwa tunamjua. Sehemu kubwa mambo mengi akikutana nayo anafanya maamuzi ya titi for tat. Huku kwingine huku ndo kabisa hakuna anayefanya maamuzi ya moja kwa moja. Sasa hivi hakuna. Kwa hiyo unakuta ni huyu wa chini, huyu anasema wale wa juu, kamuone wa juu. Kienda kwa waziri, pengine waziri mkuu. Kienda kwa waziri mkuu, pengine nenda kwa rais. Ukienda kwa rais anakwambia urais ni taasisi, kwa hiyo ngoja nilirudishe kwa wataalamu. Sasa jaribu kuona, je, kwenye nchi yetu kweli tuna wataalamu au tuna walaji wanaoitwa wataalamu?
Hebu jiulize, utaalamu ni nini? Utaalamu ni nini? Utaalamu ni kupata mshahara mkubwa na kuzunguka kwenye kiti, ndio utaalamu? Ama utaalamu ni kuvumbua vitu? Utaalamu ni kuvumbua vitu pasipo na vitu vilivyozalishwa. Sisi tuna wataalamu wanaojadili mali ya wafanyabiashara, mali ya wakulima walioizalisha, ndo wanajadili jinsi ya kuitoa kwa wakulima, jinsi ya kuitoa kwa wafanyabiashara, jinsi ya kuitoa kwa wananchi na jinsi ya kuipangia matumizi, ambayo sehemu kubwa ya matumizi hayo ni posho zao, mishahara yao na naiti zao na safari zao, na kudanganyishia kidogo, kujenga tubarabara, vitu vingi navyo ni vya mikopo, ni vya mikopo ambayo lengo lake wao wale sasa hivi watakujaga kuumia wa baadaye, kitu ambacho hakuna mtaalamu ambaye angeweza akawa anashughulikia kukopa ili kuendeshea nchi, ili kujengea mabarabara, kujengea madaraja. Mtaalamu angetumia maziwa tulio nayo kuzalisha pesa. Mtaalamu angetumia bahari tulio nayo kuzalisha pesa. Mtaalamu angetumia madini tulio nayo kuzalisha pesa. Mtaalamu angetumia rasilimali tulizo nazo, ardhi tulio nayo kuzalisha pesa. Sasa kienda rais naye anasema urais ni taasisi, wala sio kitu cha kuamua mmoja, ni kitu nakirudisha kwa wataalamu. Najiuliza mara tatu mara nne, nani atakayetibu kidonda cha Watanzania? Mimi nachosema ni hivi, ni kwamba Magufuli hatunaye, hatunaye, tumekubali hatunaye. Asiyekubali kushindwa sio mshindani, hatunaye. Njia yoyote ambayo ilifanya tusiwe naye, hiyo tusijadili, tuanzie hapa. Inawezekana Magufuli wengi mliombea, aidha kama kina Tundu Lissu wanajua na siku aliyokufa na kilichomuua, na huenda wapo waliohusika kwa namna moja nyingine kutokuwepo kwa Magufuli. Inawezekana alikufa kwa natural death, alikufa kwa kifo cha kawaida, alikufa kwa kifo cha kawaida. Lakini kwa nini sasa? Kwa nini sasa msishughulikie maumivu ya watu? Sasa unaona mnatamka matamko ambayo sura zenu na roho zenu ni vitu viwili tofauti. Unaona tu kabisa mnatamka matamko ambayo roho zenu zinajichora kwenye nyuso zenu kwamba sio utashi wangu, sio mapenzi yangu. Najua watu wataumia, najua hii tutaumiza watu, najua ilikuwepo njia nyingine ya kuendesha, lakini nifanyeje? Cheo changu, nafasi yangu na maisha yangu yatakuwa hatarini. Hakuna kiongozi ambaye utakuwa tayari kupoteza uhai wako. Hakuna kiongozi ambaye utakuwa tayari upoteze uhai wako, upoteze cheo chako, lakini uwe upande wa wananchi. Wananchi mbona wanalia? Wananchi wameumia. Soma comment za mimi, nachojua mnasoma na mioyo inauma. Nyie sio wanyama, nyie sio wanyama. Hawa watu hawajawachukia kidini, hawajawachukia kisiasa hawa. Ukiangalia kwa mfano kinachoitwa Chama cha Mapinduzi, ni watu ambao mnasema mna wafuasi, si wafuasi, si wanachama zaidi ya 10,000. Sasa ingia kwenye comment, hata wanachama wenu hawana matumaini, hawana matumaini. Maisha mnayoishi ni nyie wachache tu mliopo kwenye cabinet, wachache tu ndio mnasema kazi zinaenda vizuri, sasa mambo yanaenda vizuri, sasa nchi inatulia, sasa nchi inakwenda. Mimi nasema kama mtu wa Mungu, nasema kama mtu wa Mungu, hamna roho ya nyama nyinyi.
Hamna roho ya jiwe nyie. Nyie ni wanadamu. Nyie sio wanyama, sio wanyama, nyie ni wanadamu. Nyie ni wanadamu. Mimi naongea mimi, nyie ni wanadamu. Nyie ni wanadamu. Fikeni mahala mjue pesa zozote mtakazopata ni udongo, ni udongo. Mtaishia kujenga nyumba, mtaishia kuwekeza nje, lakini ni udongo, ni udongo. Wako waliojaribu kuwa na pesa nyingi, baadaye walikuja kuona tulijisumbua tu, ni afadhali tungetenda wema. Mimi nilichosema, akiba ya kweli ni wema. Kwa mfano mimi Mbarikiwa, mimi Mbarikiwa sina cheo kama chenu, mimi Mbarikiwa sina hela kama za kwenu, lakini nadhani hata nikifa duniani watu watalia kutoka moyoni. Nikiondoka duniani, ninaishi duniani, napendwa na watu wachache, lakini napendwa sana. Napendwa na watu wachache, lakini napendwa sana. Lakini sina pesa kama zenu. Mimi najua maisha na akiba ya kweli ni wema. Maisha na akiba ya kweli ni wema, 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 hata kama huna cheo, lakini huu moja mlionao, hii kauli moja mnayoongea kwenye korona, kwenye tozo, yaani mna umoja ambao mnaonekana tu kabisa nafsi zenu zinawasuta uendeshaji wa mambo, maamuzi, matamko mnayotoa, nafsi zenu zinawasuta, nafsi zenu zinawasuta kweli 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 kweli. Hayo mnayoendelea nayo, pengine kutakuwa na kwamba tutakuwa na mali nyingi, cheo kinakufanya uwe salama. Hakuna ulio salama, ndio maana mna pressure, kwa sababu maamuzi mengi mnaamua kwa namna ambayo roho yako inakwambia ila hili halikuwa sawa, ila hili sio sawa, basi tu kwa sababu ya nafasi yangu. Yale mateso ni maumivu ya watu, maumivu, manunguniko ya watu. Mtakufa vifo vibaya, mtakufa kwa visukari, kwa sababu mtakuwa na laana. Manunguniko ya watu ndo laana, ndo dua za watu. Manunguniko ya watu ndo dua za watu. Viongozi naombeni tuende turudi, tushughulike na kero za watu, tusishughulike na kero za viongozi, tushughulike na kero za watu. Natumia hizi lugha mzielewe, najiona ninachoongea. Sasa viongozi mnashughulika na kero za viongozi, hamshughuliki na kero za watu. Duniani ni wapitaji, duniani ni wapitaji, duniani tunapita. Katika Mhubiri wako watu, Mhubiri 2, walijaribu kujilimbikizia mali, kulinda vyeo vyao, lakini baadaye wakasema ni ubatili mtupu. Nikusomee kidogo. Mhubiri 2 mstari wa kwanza nasema, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa. Na tazama hayo yote yakawa batili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ungali ukiongozwa na hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajengea nyumba, nikajipandia shamba la mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita vyote, kupita wote walionitangulia.
Katika Yerusalemu. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake na wale ambao wanadamu wanawatunuku masuria wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyoitaabikia katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujirisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Mstari wa 21, hiyo ni Mhubiri 2 mstari wa kwanza nimesoma hadi wa 11. Niruke hapo. Anaendelea kusema vyote alivyofanya, lakini baadaye anakuja kusema mstari wa 21, maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kwa sehemu yake. Hapo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Vitu ambavyo mnavitafuta katika hivyo vyeo mlivyo navyo, nimesema na narudia tena, ni vigumu sana kuona kiongozi aliye upande wa wananchi. Kiongozi mko upande wa uongozi, viongozi mko upande wa wakubwa wenu. Narudia tena hii lugha, ni vigumu sana kuona kiongozi uliye upande wa wananchi. Narudia tena hii lugha, ni vigumu sana kuona kiongozi unayeshughulikia kero za wananchi. Sasa hivi viongozi mnashughulikia kero za wakubwa wenu, mnashughulikia kero, yaani ile namna ambayo mkubwa wako atajisikia vizuri, mahali ambapo mkubwa wako au mfanyakazi mwenzio au mkubwa mwenzio atakavyo, ile ambayo hajisikii vizuri, ile ndo unayoshughulikia, ndo unayoshughulikia. Ni sasa hivi tunapita zama ambazo unaona mnashughulikia namna ya kumfanya mfanyakazi mwenzio, kiongozi mkubwa wako, wakubwa wako wasijisikie vibaya. Mmeacha kilio kwa wananchi, mmeacha maumivu kwa wananchi, mmeacha manunguniko kwa wananchi. Komenti hizi kwenye kila kitu. Nichambue vitu kama viwili hivi ama kimoja kuhusiana na pengine hizi tozo. Mnajibu kibabe, watu wa Mungu, mnajibu kibabe, mnajibu kwa kutokujali maswali kuhusiana na korona, chanjo, barakoa. Hakuna unayejibu, unajibu kwa kujali maumivu ya watu na kutuliza watu. Mnajibu kibabe, mnajibu kibabe. Duniani ni wapitaji, vyote hivi ni ubatili. Ni afadhali usiwe na chochote, ukawa na utu, ukawa unajali maumivu ya watu, ukawa unajali maumivu ya watu. Mimi nawaambia wema ni akiba muhimu kuliko mali. Ninawaambia, mtanikumbuka. Nawaambia mtanikumbuka. Mnajibu kibabe, mnaendesha mambo kibabe, na nadhani kwa sababu mmejiorganize na kujiweka katika namna ambayo nyie wenyewe hamtaki kukuazana na kuumizana, mnapongeza, lakini majibu mnajibu, amjibu kutuliza, kukidhi haja ya watu, kukidhi hiki tunafanya kwa sababu gani, kitakuwa na faida gani na madhara gani, na faida kwa watu wangapi, masilahi ni ya watu gani, ni watu yani, amjibu hayo maswali, amjibu watu wanaumia hawa, watu wanaumia hawa, watu wanaumia. Twende kwenye swala la uvaaji wa barakoa na chanjo. Mimi nitabaki hapa penye barakoa. Msemaji mmoja alisema hakuna nchi ambayo ilipiga hatua kubwa ambayo haikwenda kinyume na nchi zingine wakati nataka kujikwamua lile eneo. Tanzania tumeingia uchumi wa kati kwa kwenda kinyume na nchi zingine, lakini leo hii Mmeleta huu utaratibu wa barakoa. Sasa mimi niwaambie, barakoa ni hesabu ndogo sana ambayo wazungu walipiga kuhusianisha na kitu kinachoitwa corona. Ni hesabu ndogo sana. Walijua hivi, wakipigia promo corona, watu wanavyokwenda hivyo, wanavyojigonga gonga, zile hofu zile zitapelekea watu wengi kufa, kwa sababu kinachoua cha kwanza ni hofu. Lakini baadaye akijua ile promo ikishindikana, hawa watu wakianza kuvaa barakoa, ni rahisi sana kupata magonjwa yatakayosababisha kupata shida kupumua. Ni rahisi sana. Nataka niwaambie sayansi kabisa, sayansi, kwa sababu sayansi ni akili halisi aliyomuumba nayo mwanadamu, wala sio uvumbuzi wanadamu wanaovumbua. Ni akili halisi ambayo Mungu alimuumba nayo mwanadamu ayaendeshe maisha yake, kwa sababu mwanadamu kwa asili ni Mungu kamili. Baada ya dhambi ndipo uungu uliendelea kutoweka na kupotea. Sasa barakoa inavyoweza kusababisha mafua, barakoa inavyoweza kusababisha matatizo ya kupumua. Naanza na inavyoweza kusababisha mafua. Wazungu wanavaa barakoa. Kuna mmoja alisema Korea Kusini, Japani, China wametokomeza sijui corona kwa sababu ya kuvaa barakoa. Nikwambie, tunaishi kwenye kipindi ambacho pana vipande 30 vya fedha. Kuna nchi ambazo ziko tayari kutii masharti fulani kwa sababu zitapata faida fulani kwa muda fulani. Ndio maana unaona sehemu kubwa wamezishiti hizo barakoa, wakati inatajwa korona bado ipo na hata waliochanjwa hata 10% hawajafika. Kama Korea Kusini walipochanja tu mwanzoni, hizi habari BBC hawatangazi, vyombo vilivyoshikilia korona vilivyoshikia bango havitangazi, lakini sisi kwa sababu tuna watoto wao kwenye hizo nchi, sema walipoingiza tu chanjo kwa mara ya kwanza, wazee wakachanjwa wakafa sana, walipiga marufuku hiyo chanjo kabisa. Kanada, vituo vya kuchanjia ambavyo waliviweka karibu na makazi walipo watoto wetu, waliannounce, walitangaza kwenye redio viondolewe vyote kwa sababu ya madhara ya hiyo chanjo. Kwa baadaye wamefukuzia mbali na hayo mabarakoa baada ya mkataba wa vipande 30 kuisha. Lakini wenzetu zile barakoa watu wao na serikali zilikuwa na uwezo kiasi kwamba kuvaa barakoa kwa masaa 4. Hapo naongelea swala la mafua kwanza, nitakuja kwenye swala la kushindwa kupumua. Kuvaa barakoa masaa 4 walikuwa wanaiweza, vaa manne anatupa, vaa manne. Na wakati mwingine kwenye nchi zingine na miji mingine ilikuwa tu barakoa zimetundikwa mahali, kila baada ya kufika eneo fulani unachukua barakoa, baada ya ile kufikisha masaa 4 ile unatupa kwenye dustbin, unachukua nyingine unavaa. Zilitundikwa tu, ziliweka. Sasa sisi nimekutana na vijana wangu maaskari barabarani, niliongea kwa uchungu mpaka yule kijana, hata vijana wangu wengine walipokuwa wanapita, tulipokuwa nasafiri kuja na Kanazi, walipokuwa wanapita akasema, "Mchungaji Mbarikiwa kaongea kwa uchungu, kanihurumia sana." Niliongea kwa uchungu, nilimwona ameshona ni barakoa ni lizito, anavyopumua linasukuma lile litambara, anavyovuta pumzi linalirudisha lile litambara, kuonyesha kwamba ile hewa haitoki na hata haingii nyingine kirahisi. Kwa hiyo inatoka chafu inaingia chafu, inatoka chafu inaingia chafu. Baya kuliko niliona ni barakoa ambalo limejaa vumbi, limejaa vumbi, kwa sababu kwenye pua hizi kuna filta ambazo vumbi yote itaishia. Sasa vumbi ile utakapo irundika kuileta jirani hapa, kuileta jirani inatua kwenye nguo. Mungu aliumba huu mwili usingeweza kukalisha vumbi, lakini sasa vumbi linatulishwa hapa, linaletwa hapa jirani. Kwa hiyo huyu mtu na ile vumbi iliyokuwa inapita, iliyokuwa inaenda huku yote anaivuta, anaivuta ile vumbi, anaivuta.
Mabarakoa yenyewe tunayavaa kwa muda mrefu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kununua barakoa ya 500 kila baada ya masaa 2, kila baada ya masaa 4. Hatuna uwezo huo. Hata mkifua unaenda kufulia sabuni, ile sabuni na kemikali, unaleta kemikali jirani zaidi na pua, mnatibu kwa nini? Walipiga hesabu kidogo tu, walijua kabisa, ili tuanze kusema watu wana matatizo ya kupumua, tukishindwa kuwatia hofu tutawalazimisha kuvaa barakoa. Jambo la pili ambalo barakoa zinaleta matatizo, huyu mtu wengi huwa hatufuniki sura na shuka au blanketi kwa sababu nashindwa kupumua. Huyu mtu ndo unaenda kumlazimisha afunike kabisa pua na mdomo. Nasema viongozi wa serikali, ingiweni na utu, nyie sio wanyama, nyie sio wanyama. Mnasema hamlazimishi barakoa, mnasema hamlazimishi chanjo, lakini wakati ukweli ni kwamba kwenye mazingira mengi ambayo nyie mnapatikana, hivyo vitu mmeweka ni lazima, mmeweka ni lazima, na bado mnasogea, sio tu mmeishia huko, mnasogea. Hebu shughulikeni na maumivu ya watu. Tunapita duniani, tunapita duniani. Unapita mtu wa Mungu, unapita. Unaweza hata tu ukaja kuondoka kwenye uongozi na ukawa unaishi, na ukawa unaishi, na baadaye ukajutia sana, kwa nini sasa sikuwa radhi kuondoka kwenye uongozi nikawa upande wa watu wanyonge. Ni kweli ramani ya mzungu, nawaambia pasipo kificho, ramani ya mzungu ni kwanza kunyongelea mbali kwanza watu wa hali za chini, lakini hata nyie hamtabaki salama, kwa sababu mzungu anaona Mwafrika si sehemu ya uchumi wa dunia. Tufe na Mungu. Ingiweni na utu, nyie ni watu. Ingiweni na utu, nyie ni watu. Nakataa, nyie sio wanyama. Ingiweni na utu, ingiweni na utu. Damu za watu zisimiminikie mikononi mwako. Kiongozi yoyote unayenisikiliza, ni sauti ya Mungu inaongea na roho yako. Afadhali jiuzuru, afadhali ongea, onyesha msimamo wako. Wewe utakuwa upande wa haki, utakuwa upande wa watu wa Mungu, utakuwa upande wa wanyonge. Ingiwa na utu, ingiwa na utu, ingiwa na utu, wewe ni mpitaji. Ingiweni na utu. Leo hii meka hizi tozo, hata ni kujiuliza, nchi ya Tanzania ndio nchi ya mafuta kwa gharama, ndio nchi miamara zitozwe pesa kiasi hicho, rasilimali zilizopo. Ndio nchi ya kushusha bei ya bia. Unajua kushusha bei ya bia ni ili watu walewe sasa, wasijitambue, kwa sababu baada ya kulewa mtu atakubalia kila kitu, atafanya maamuzi ya ajabu ajabu. Pana nini hapa viongozi? Pana nini hapa katikati? Pana nini? Mimi naongea, mimi naongea utu, na najua tunaweza tukatoa majina yoyote, maneno yoyote, si mchochezi, si upotoshaji. Sasa ndio maneno tu mlio nayo, lakini wewe ni mtu, wewe sio mnyama. Mimi nakwambia, mimi nakwambia, na usiwepo kiongozi unayesema uko upande wa wananchi. Mimi sijakuona, mimi sijakuona, sijakuona, sijakuona. Mimi naona viongozi mko upande wa wakubwa, mko upande wa wakubwa, mko upande wa wafanyakazi wenzenu. Mimi naambia hata kwenda maofisini sasa hivi, unajua tu utaenda kufanya nini.
Sababu hilo jambo lisipokuwa na masilahi kwa hao viongozi walioko humo ndani, upati chochote mpaka hilo jambo liwe na masilahi kisiasa au kwa nafasi aliyonayo huyo mtu. Watu wamekata tamaa, nyie watu achana na mimi, mimi naongea mimi maisha yangu kote sawa, kuwa gerezani sawa, kuuawa sawa, yaani hapa nilipo sina uhitaji wa chochote. Mi kuwa na hela sawa, kutokuwa nazo sawa, kulala chini sawa, kulala kitandani sawa, kulala gerezani sawa, kulala kaburini sawa, mi kote sawa, mi sawa, mi sawa. Mi hapa sinung'uniki, silalamiki, nawakilisha. Comment mnazosoma nyie amsomei miguu nyie, mnasomea macho, mnasomea ufahamu, mnasomea ufahamu na macho haya. Mi naongea na roho yako, naongea na roho yako. Wewe sio mnyama, wewe sio mnyama. Hata kama dini wewe sio kama dini ya Mbarikiwa, si, hakuna dini ambayo inapandikiza roho ya unyama ndani. Hakuna dini, hakuna dini, hakuna dini, hakuna dini. Ila tu swala mwanadamu mwenyewe anakuwa anahofia zaidi maisha yake kuliko maisha ya wengi. Hapa shughuliki na dini, hakuna dini inayo kupandikiza hivyo, wala hakuna upagani. Hata kama usali dini yoyote, hata kama usali dini yoyote, bado kuna roho ya Mungu ndani na kuambia hapana, utu ni huu, kwa sababu mwanadamu hata kama usali una utu, na utu ndo Mungu, ndo uungu. Ah. Viongozi, cheni kutia pilipili kwenye mioyo iliyoumia, cheni kutia pilipili kwenye mioyo iliyo na vidonda. Majibu yenu amjibu yakiwa yakilenga kutuliza hasira za watu, maumivu. Sio maumivu ya kufa kwa Magufuli, hapana. Maumivu ya hali ya mambo yanavyokwenda, maumivu ya hali ya mambo, mambo yanavyokwenda, mambo yanakwenda kibabe, majibu yanajibiwa kibabe. Si spika, sio mawaziri, mnajibu kibabe, mnajibu kibabe. Mimi nawaambia, mimi mnajibu kibabe, mnajibu kibabe, mnajibu kibabe, mnajibu kibabe. Mimi naambia mnajibu kibabe. Hakuna anayejibu kwa kuangalia kufeel maumivu ambayo watu wanaumia. Mnajibu kibabe. Nyie sio wanyama kiasi kwamba mfili ama ukubwa wa maumivu wanayopata watu. Sio wanyama kwamba mfikiria muyaoni ukubwa wa maumivu wanavyoandika kwenye comment. Hawalii kwa sababu tu Magufuli aliondoka, ni mtu yule aliondoka. Wanalia kwa sababu yani wanaona karibu kila swali halina majibu yaliyonyoka. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.